Ukisikia kumekucha basi ujue kumekucha kweli. Aunty Ezekiel pamoja na baba wa mtoto wake Kusah, pilau linalika huko, unaambiwa hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kwa wale waliokuwa wanasema kwamba Aunty hawezi kuolewa na Kusah, basi nadhani inabidi wakatafute pa kuweka sura zao. Na wale waliokuwa wanasema kwamba Kusah ni mdogo, anabemendwa na Aunty, sasa wawili hawa wameamua kuingia kabisa rasmi katika maisha ya ndoa. Usiku wa kuamkia leo kumekuwa kuna picha ambazo zina trend sana katika mitandao ambazo zinamuonyesha Aunty Ezekiel pamoja na Kusah wamevalia mavazi ya maharusi. Mbali tu na picha hizo, kuna video ambayo ilikuwa ikionyesha kabisa ni kwamba wanafunga ndoa, kwa sababu kama ambavyo nifahamu ndoa za Kiislamu utamuona pale mwanaume anapewa mkono na wali yule anayefungisha ndoa, ndicho ambacho kinaonekana katika video hiyo. Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba Aunty pamoja na Kusah rasmi wameamua kufunga ndoa. Inakuwa ni ndoa ya pili kwa Aunty Ezekiel kwa sababu alishagai kufunga ndoa miaka ya nyuma huko, lakini kwa Kusah inakuwa ni ndoa ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia leo ni Mr and Mrs Salmin, si tena baba na mama Nono tu kama vile ambavyo ilikuwa ni wapenzi. Rasmi wameamua kufunga ndoa, na kama ambavyo umeona katika mitandao wamekuwa wakipostiana, Aunty anasema alhamdulillah, akimshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuweza kumuingiza katika maisha ya ndoa. Kuna maswali mengi sana ambayo watu wamekuwa wakijiuliza katika mitandao kwamba mbona Aunty ni Mkristo halafu Kusah ni Muislamu, kuna ndoa ya hivyo inakuwaje? Wacha nikujuze kwa kile ambacho kinaonekana hapa na watu wa karibu walivyotujuza ni kwamba Aunty amebadilisha dini na kuwa Muislamu. Aunty miaka ya nyuma aliwahi kubadili dini akatoka kwenye Ukristo na kuingia kwenye Uislamu, na alikuwa akiitwa Rahma. Na nakumbuka alibadili dini alipoolewa na mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Damonte, kama unamkumbuka. Ni mwanaume ambaye alifungwa na ilisemekana kwamba alijihusisha na biashara haramu. Baada ya kujihusisha na biashara haramu akawa ameweza kufungwa magereza, kwa hiyo ndo akawa ameachana na Aunty, ni huko Dubai. Aunty akawa amerejea nchini Tanzania kama unakumbuka. Kwa hiyo pale tayari alikuwa ameshakuwa Muislamu, lakini alirudi katika imani ya dini yake. Lakini kwa sasa tena tunafahamishwa kwamba Aunty amekuwa Muislamu kwa mara nyingine tena, ingawa kwa sasa hatujafahamu anaitwa nani, lakini nadhani ataendelea kutumia lile jina lake la mwanzo ambalo baada ya kubadili dini alikuwa akilitumia jina la Rahma. Lakini Kusah tunafahamu ni Muislamu na jina lake kamili anaitwa Salmini. Kwa ameamua kufunga ndoa, yale maisha tu ya kuishi maisha ya wapenzi wakilea watoto wameona hayana maana, ni bora waweze kuingia katika maisha ya ndoa. Ni usiku wa kuamkia leo ambapo video hizo zilianza kutrend pamoja na picha, lakini ukipita katika Instagram page ya Aunty, yeye alianza kuposti picha wakiwa wamevalia mavazi hayo ya maharusi na kuandika alhamdulillahi, akainua na mkono wa kushukuru. Alhamdulillah maana yake anamshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana neno alhamdulillah, kwa akawa anashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpatia ndoa. Comments zimekuwa nyingi sana, watu wakaenda kumpongeza, lakini mmoja kati ya watu ambao walicomment katika Instagram page yake ni mume wake sasa huyo Bwana Kusah, ambaye alisema mke wangu. Hapa ndipo ambapo uthibitisho ukatoka kwamba rasmi wawili hawa wameoana, kwa sababu watu wengine walikuwa wanasema ni kiki. Tumeshawazoea wasanii wa filamu, wanaweza wakaja na jambo ukaliona ni serious kabisa, lakini mwisho wa siku ikawa ni kiki. Labda Kusah anataka kutoa wimbo, Aunty anaenda kuwa video vixen, lakini sasa kama Kusah anaenda kutoa wimbo, mbona imepelekwa kiharusi kabisa? Yani hata ukitazama video unaona kabisa ni kama video ya harusi. Wanataka kutoa wimbo gani? Kwa hiyo ikaonekana kumbe ni kweli wawili hawa wamefunga ndoa usiku wa kuamkia leo, na siku ya leo patakuwepo pana sherehe kwa sababu Aunty ameongeza mwaka toka alipozaliwa. Kila inapofika tarehe 27 ya mwezi Oktoba, Aunty huwa anaongeza mwaka toka alipozaliwa. Kwa hiyo aliamua kulifanya jambo lake kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo sherehe ya harusi inakuja. So miongoni mwa watu ambao walicomment hapo ni Kusah ambaye alicomment mke wangu. Niliona pia comment ya Shilole ambaye alisema mama mkwe, haya mambo nayapenda sana. Lakini pia niliona comment ya Esma Platnumz, yeye alisema mashallah, karibu katika dini yetu kwa mara nyingine tena. Niliona comment pia ya Nandy, yeye alisema hongera sana, akamtag pale Aunty Ezekiel. Nikaona comment ya Rose Ndauka, huyu ni shoga yake kabisa, yeye alisema wow, hongera kipenzi, Mwenyezi Mungu awalinde na husda za wanadamu, mkadumu kwenye ndoa yenu. Kwa hiyo watu wote wakawa wanampongeza kwamba Mwenyezi Mungu awalinde na husda za wanadamu, mkadumu kwenye ndoa yenu. Niliona pia comment ya Halima Yahya, huyu pia ni shoga yake, alisema oho, unasema? Yani kama vile alikuwa anashangaa kwamba oho, unasema. Kwa hiyo hapa watu wakaanza kudoubt, wakasema pana jambo hapa.
Faiza Ali pia alicomment, alimwambia alhamdulillahi, hongera sana. Comment ni nyingi sana, tukisema kuzisoma zote hatutomaliza. Lakini pia Kusah alikuja kuposti kupitia Instagram page yake. Yeye aliposti akaweka ile emoji ya kushukuru na emoji ya love, alafu akamtagi mke wake ambaye ni Aunty Ezekiel, na Aunty Ezekiel alienda kucomment akasema mume, akamwekea na ile emoji ya love kama yote, na Kusah akamshukuru tena. Yani huyo anamuita mke, huyo anamuita mume. Kwa hiyo rasmi wamekuwa mke na mume. Zile drama drama za kwenye mitandao, sijui wamebebea na bwana, sijui zimekuwa nini, hatimaye zimeisha na hatimaye wameamua kuwa mke na mume. Kwa hiyo rasmi Aunty na Kusah wameamua kufunga ndoa. Kwa hiyo ndo kama ambavyo unaona picha zinavyo trendi, video zina trendi. Kwa hiyo wawili hawa wameamua kuingia katika maisha ya ndoa. Lakini kama ambavyo unafahamu, katika mitandao hayakosi mengi. Watu wakaanza kuposti zile picha pamoja na video, ndo habari zikaanza kutrendi kwamba hapana, hawa watakuwa wana jambo lao lingine tu. Kwa nini ndoa ikafungwa usiku? Sasa nikwambie tu kitu kimoja, hakuna muda sahihi wa ndoa kufungwa. Yaani katika imani ya dini ya Kiislamu kuna mambo matatu ambayo tumefundishwa kuyaharakisha haraka sana. La kwanza ni mtu anapofariki. Yaani binadamu mwenzako akifariki, hebu mpeleke ukamzike haraka sana, usimkawize, sijui tunamsubiri nani, sijui nani. Unatakiwa umstiri katika makazi yake ya milele kwa uharaka. Kitu kingine ni pale mtu ambapo anaslim, anatoka kwenye dini yake nyingine anaingia katika dini ya Kiislamu, unapaswa ulifanye hilo jambo haraka kwa sababu anaweza akaghairi, kwa hiyo unatakiwa umfanyie haraka. Lakini jambo lingine ni ndoa. Yaani unaambiwa mtu anapotaka kuoa mfanyie jambo lake kwa haraka. Sijui tusubiri mjomba na shangazi watoke wapi, hapana. Kwa sababu ndoa kuridhiana, ndoa ni kuridhiana. Hizi zingine huwa ni mbwembwe za sherehe. Kwa hiyo watu wanasema kwa nini wamefanya usiku? Sherehe watakuja kufanya na ndio itafanyika usiku wa leo, lakini ndoa imefungwa alfajiri huko, unaona? Kwa hiyo sio jambo baya. Umeona? Kwa sababu gani watu wamefunga usiku? Hapana, muda wowote ule mtu anaruhusiwa kufunga ndoa. Tena ni jambo la haraka sana kwa sababu wamefanya uzinifu sana, wameamua kuacha uzinifu, wanamrudia Mwenyezi Mungu. Kwa nini wakawize jambo lao? Kwa hiyo wale ambao wanalalamika na wakidoubt kwamba kwa nini imefungwa usiku, hapana, kiukweli hakuna muda sahihi wa ndoa kufungwa. Ni pale ambapo nyinyi mnakuwa tayari, bwana na bibi harusi, wali ambaye ni msimamizi kwa upande wa mwanamke na wasimamizi kwa upande wa mwanaume, pale mnapokuwa mmeamua, hata kama ikiwa ndoa alfajiri mmeamka, ndoa inafungwa, haina shida. Lakini jambo lingine ambalo limekuwa likiwafanya watu wakiweka kama vile mshangao au wengine wakisita kulikubali ni kiki, kwa sababu watu wanaamini wasanii wetu siku hizi hawaishi bila kiki. Na mimi tu nikwambie, tumesema ni ndoa, lakini lolote linaweza likatokea. Nikirejea hapa kukuletea habari kwamba sio ndoa, usianze kunichamba. Fatma, ulituambia ni ndoa. Hapana, naomba niweke angalizo mapema. Hawa watu tushawazoea, wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, ni watu wa kiki nyingi sana. Yaani jambo linaweza likaja hapa mkaanza kuelewa, yeye amefunga ndoa, ni kweli ameolewa, lakini mwisho wa siku kumbe Kusah alikuwa anatoa wimbo na Aunty amehusika kama video vixen, lakini wameamua kuifanya kama shughuli kubwa. Tunakumbuka Irene Uwoya ilikuwa mwaka 2019 mwishoni kabisa, alifanya jambo na watu wakawa wanampongeza kama ambavyo Aunty wanampongeza. Alifanya jambo akaonekana na mwanaume mmoja alikuwa ni mzungu. Kumbe Irene alikuwa anaenda kulaunch ile reality show yake ambayo huwa inaonekana Clouds. Lakini mwisho wa siku alisema anaenda kuolewa, watu wakampongeza, hongera, ukadumu kwenye ndoa yako, sijui nini. Iliishia wapi? Hakuna kilichoendelea. Kwa hiyo mastaa wa filamu, sijui wa muziki, tuseme tu watu maarufu kwa Tanzania siku hizi kiki ndio imekuwa jambo lao kubwa. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini kwa mujibu wa watu wa karibu wametuthibitishia kwamba Aunty na Kusah rasmi ni mke na mume, wamefunga ndoa kabisa. Kwa hiyo kwenye sherehe za birthday ya Aunty ndo zitaunganishwa pamoja na sherehe yake ya harusi. Kwa hiyo tusubiri matukio mbalimbali yatakayotokea. Nitakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea stori zote ambazo zita happen leo kwenye shughuli ya Aunty pamoja na Kusah, baba na mama Nono, Mr and Mrs Salmin. Jamani, watu wanaulizaje? Eti Ruby na nani na Mose Iyobo wenyewe watafunga mlango, watafunga nini? Kwa sababu wenzao wamefunga ndoa. Mambo ni mengi, muda hautoshi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.